Je, wafahamu usingizi unaweza kukupatia ajira? Tulia, majibu yote nakupa hapa hapa katika dondoo za Nyikatimes. Ila nikusihi tu fuatilia dondoo zetu za kimichezo zilizopita kupitia mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunatumia jina Nyika Times, Facebook na YouTube na Tanzania Initiative. Kapteni wako ni mimi Magdalena Festo. Nitizame na kunisikiliza kwa umakini. Ajira si ndio hii hapa wanangu? Mashindano ya kulala kwa ushindani yameonekana kuibuka hivi karibuni sana, hasa katika nchi za Marekani, Uhispania na India. Ile inadaiwa kuwa mchezo huu wa kulala kwa ushindani si wa majuzi, kwani uliwahi kufanyika mwaka 1998 katika jimbo la California, ambapo watu walikusanyika pamoja na kuunda ligi yenye ushindani. Kulala kwa ushindani kwa wakati huo haikuchukuliwa kwa uzito sana kama mchezo kamili. Lakini baadaye sasa kampuni inayotengeneza mashine za Mapac ambazo zinasaidia kupata usingizi iliamua kuthibitisha mashine zao za kulala ziliwezesha usingizi bora zaidi duniani. Hivyo ikatengeneza tukio la mashindano ya ligi ya kulala kwa ushindani ambayo yalifanyika kama mchezo. Mchezo huu nao haukudumu sana, ukapotelea hewani. Na mwaka 2020 mashindano ya dunia ya kulala kwa ushindani yalianzishwa tena baada ya ugonjwa wa COVID-19 kusambaa, hivyo watu walikuwa hawana kitu cha kufanya na ndipo yalipoanzishwa. Waanzilishi wa wazo hili walikuwa ni Todd, Damien PNG na Shane. Kulala kwa ushindani kulibuka tena kutokana na taifa kama Uhispania pamoja na India, kulipelekea kuwa na mashindano ya dunia yanayofahamika kama World Sleep Championship WSC. Ni mashindano ya kila mwaka na mtu ambaye atalala vyema zaidi hutawazwa kuwa bingwa wa dunia. Utakuwa unajiuliza, inawezekanaje kutambua mtu aliyelala fofofo? Iko hivi, washiriki hupimwa na kifaa maalum kinachoweza kutoa majibu ya mtu aliyelala usingizi mzito. Nafikiri tumeelewana hapo sasa. Zawadi inayotolewa katika mashindano haya ni donge nono la fedha. Kwa wale mnaopenda kulala, ajira si ndio hii hapa, usilale lale tu bure, changamkia hii fursa. Fuatilia dondoo zetu mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia jina Nyika Times, Facebook na YouTube tunatumia jina la Tanzania Initiative. Kapteni wako ni mimi Magdalena Festo, lakini nawakumbusha kila siku download app ya Kalipa ili ujipatie maarifa mbalimbali. Uwe na wakati mzuri, kwa heri.